Nabi amtaja Aziz Ki mara baada ya kupoteza dhidi ya Simba. Baada ya kukubali kichapo cha mabao 2-0 kutoka kwa Simba, kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amesema alikuwa na sababu kubwa ya kumweka nje Stephane Aziz Ki, lakini hilo limeisha na haliwazi tena, kwani sasa amehamishia akili zake zote kwenye mechi ya kombe la robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ugenini dhidi ya Rivers United. Nabi amesema licha ya kufungwa na Simba bado anaamini timu yake ni bora na haijapoteza mwelekeo, kwani bado inaongoza ligi ikiwa na nafasi ya kutoa ubingwa, lakini pia inaweza kufanya vizuri katika michuano mingine inayoshiriki ikiwemo kombe la shirikisho barani Afrika. Nikinukuu anasema hivi Nabi: mechi na Simba imeshaisha, tumepoteza pamoja na kuna baadhi ya mambo ya uamuzi hayakuwa sahihi ikiwemo kona iliyozaa bao la mapema. Yote kwa yote tunaipongeza Simba kwa ushindi, kwani mpira ndio ulivyo na sasa tunajipanga kwa ajili ya mechi ijayo dhidi ya Rivers, alisema Nabi na kuongeza, hatutakiwi kuwa vichwa chini na kumnyoshana vidole, bado tupo kwenye njia yetu katika kutoa ubingwa wa ligi na mashindano mengine. Wachezaji wetu ni bora na wanaweza kufanya vizuri katika mechi zijazo na kutupa matokeo chanya. Pia kocha huyo mwenye uraia pacha wa Ubelgiji na Tunisia alisema mabadiliko aliyoyafanya kwenye kikosi kilichocheza dhidi ya Simba yalikuwa ya kiufundi, huku akisisitiza kutotaka kuwepo kwa matabaka baina ya wachezaji wake. Tulichagua kuanza na Bangala, Yannick Aucho, Halidi Salumu, Abubakar Shwaboi eneo la kiungo. Baadaye tulivyoona wamezidiwa, tuliwaingiza Aziz Ki na Mudathir Yahya ambao walirudisha uhai katika timu na kuleta ubora eneo la kati, lakini kwa bahati mbaya tulitengeneza nafasi tulizoshindwa kuzitumia na mechi kumalizika. Kwa Aziz Ki kutokuanza yalikuwa masuala ya kiufundi tu. Huyu ni mchezaji mzuri, lakini niliona kuwa haikuwa mechi muhimu sana kuanza huko mbele, bado tuna michezo mingine mingi, alisema Nabi. Nabi alisema tayari amepata mafaili ya Rivers na kushirikiana na wataalamu wengine kwenye benchi la ufundi la Yanga wameanza kuwasoma na kujua ubora na upungufu wao. Kila mechi ina mpango wake kutokana na mpinzani unaenda kukutana naye. Rivers ni timu nzuri na tumeanza kuisoma. Tunataka tujue wapi ni ubora wao na wapi ni udhaifu wao ili tujue tunaingiaje, na kazi hiyo tunaifanya kwa umakini mkubwa kwa kushirikiana na wataalamu wengine, alisema Nabi. Baada ya mechi ya Rivers ugenini, Yanga itarejea nchini kusubiri mechi ya marudiano itakayopigwa Aprili 30 mwaka huu, na baada ya hapo mshindi wa jumla atatinga nusu fainali ya michuano hiyo ambayo bingwa mtetezi kwa sasa ni klabu ya RS Berkane ya Morocco ambayo alicheza mchezaji wa Yanga wa sasa Tuisila Kisinda ambaye yupo kwa mkopo akitokea huko nchini Morocco.